Ha! Hamjambo, how are you guys doing?
Mhm.
I hope our guys are doing good, sindio? Hope each and everyone they are doing good.
Lazima, yeah. Kabisa.
And before we start, is age just a number?
Just a number. Eh.
Lazima nisome hizo ma comments. I was going through the week, eh?
Soma soma tusikie wanasema aje.
Through the week nakwambia ilikuwa tamu. Lilian Ateno unajua alisema, "In my opinion, age is just a number. Compatibility between lovers is very important. If you just solely rely on age, it's quite tricky.
Mhm. Uh-huh.
For instance, you might encounter a younger woman or a man but is mature enough to handle certain situation. Then you also meet the exact opposite and an old man or old woman who is immature in."
Uh-huh. Huyu ana balance hiyo maneno sasa.
Huyu amesema yeye ako sawa, age is just a number.
Ako sawa age na hiyo ingine.
Yeye ana agree.
Uh-huh.
Yeye ana agree. Tuko na Samuel Odhelo. Odhelo anasema age is just a number. What matters is maturity in a relationship.
Uh-huh. Nini? Uh-huh.
Tuko na Ann Lakoni.
Mhm.
"Good conversation, hot debate there. Thank you very much, Ann."
Mhm.
Alex Anunda, "It depends with one's understanding about age."
Uh-huh.
Alafu tuko na mwisho Daniel Baraza, "I know that love is all that matters in a relationship. I don't disagree with that. However, when you are in love, it does not mean that you have to be blind.
Uh-huh.
Love is never blind. It sees everything. It only does not mind." Wow. Na so many conversations. Haya, nakwambia kizungu huku nje ni ngumu, ni ngumu. Lakini sawa.
Lakini sawa.
Thank you very much, our viewers, our fans, for always commenting.
Lazima.
Si ndio? It was our debate by day.
Lazima.
But then before I forget, we have a full video uploaded like an hour ago.
But uh-huh. Full video. Video.
Si ndio?
Mhm. Mhm.
Enda uone the full debate. Tuone.
Moto kama
Moto kama pasi.
Lalo.
Si ndio? Si ndio? Now it has just been a minute to see you guys. Hope each and every one of you are doing good.
For sure. For sure.
Thank you very much for always keeping intact with us. Thank you very much for always being our support, our will, our engine.
Mhm. Big up, big up.
We love you all.
We are going up to road to 15.
Our size road to 1500 and we are almost there, si ndio?
You're almost there.
Because many subscribers are joining, many comments, and thank you very much for sharing our content. We love you guys. Thank you very much once again, si ndio?
Mhm.
And how have you been, David?
Nimekuwa fiti.
Ehe.
Najua leo ni ile siku tutabonga.
Tuachane hata kwanza before tufike kwa leo ni ile siku.
Mi wiki imekuwa fiti, nashukuru God.
Wiki imekuwaje? Ehe. How has everything been?
Imekuwa kazana pale pale. Tunajua kama si vijana lazima tutusukume hii maisha.
Lazima tusukume sisi kama vijana.
Tukingojea
Lazima tusukume. Si ndio?
lazima
Ah, nimefurahi kusikia uko poa by the way.
iko fiti mbaya.
Ah, ndio tunaona after a week.
Mhm.
Before I forget, today is
One day.
Suicidal World Day, si ndio? And we have a team. A team. Tunaambiwa tuongeze sauti. Haifiki. We have a team.
Lazima
Bonnie and Esther, they are out in the field.
Esther
Ghetto Vibe Park, Ghetto Vibe Mtaani, si ndio?
mtaani. Mhm.
They are doing their thing kwa many so many events inafanyika pale namba 8, si ndio?
Mhm. Kuna event kubwa inafanyika huko. Mhm. Mhm.
We've got Mr. President and Rabai, they are doing interviews on the World Suicidal, na sisi tuko hapa about the studio, si ndio?
Rabai. Mhm. Saturday. Uh-huh. Uh-huh.
Now that's why I but there I have asked you that question for a reason. How have you been?
Mhm.
And how is life to be in general? Because it only takes a minute for one to commit suicide.
Mhm.
It's because there is nobody always there to ask, "How are you doing?"
For sure.
Si ndio?
Yeah.
So, like today it is a world suicidal day, a suicidal day. I continue saying that in the past we've seen so many youths, so many young people committing suicide.
Mhm.
What do you have to say about that?
Mhm. Now, what I can say, there are so many issue that comes around with that theme, and we must ask ourselves what is the root cause of all this. And what I can say, the first thing is all about mental health, kwa sababu kuna mambo ya depression, stress, long term stress. Long term stress inamaanisha kwamba labda young person alikuwa kwa relationship, na kama ulisikia huko nyuma kulikuwa na unakuta boy ameingia kwa university na shoka na panga anakatakata tu girlfriend wake, alipata ya kwamba kuna dem mwingine. So mambo na relationship, labda aliinvest pesa yake, aliinvest emotion yake, aliinvest kila kitu. Na kitu ingine tena ni about trauma. Unajua labda kuna hii wakati labda mtu ako mdogo Ali go through trauma, for example, labda ni rape, labda ni sexual abuse and anything. So imekam huku mbele, so najapata time ya kubonga na wasee ama kubonga na mtu huku nje, kwa sababu unajua sahii community huku nje wapatie wasee an hearing ear ya kwamba, "Hey, unajuaje mi nilifanyiwa hivi?" Kwa sababu the moment mi nikuja kwako nikukwambia, "Hey, Oscar, unajua nilichapwa na wife kwa nyumba ama kwa nyumba," hey, unasema, "Hey, ulichapwaje?"
Aje, wewe ni mwanaume msee. Wewe ni mwanaume. Ni kama umesema ukanikumbusha Weta. Weta by the congratulations for being third.
Congratulations, by the way.
But kulikuwa na hii nini, kuna hii meme niliona ilikuwa inasema ati now that Weta amekuwa speaker, how can he lead and yet alipigwa na bibi back then? You see such things, eh?
So unakuta sasa inakuwa tricky msee akaminje ambe, unajua aje kuna hii issue inanisumbua. So unakuta so many children ama kuna watu walikuwa wamekuwa rape, sexual abuse ina unpack huko kwa young people. Na unakuta msee amefanya nini? Amejinyonga. Unakuta msee, yes, mmebonga tu na msee fiti, lakini ikifika jioni nasikia, "Hey, msee fulani, msee mlikuwa tu mnaongea na yeye fiti, hakuwa na shida yote, afanya nini? Amejinyonga."
Ah, so kuna hii yenye umesema community siku hizi ya nini?
Eh.
Community nataka niguzie sana sana social media because you find a young man, a young woman saying that he or she is fed up with life and he feels like committing suicide, and then unapata pale kwa Facebook sana sana, let me use for example the comments zinakaa, "Ah, msee, nikuletee kamba?
Comment. Ehe. Ah. Eh.
Ah, wapi, niletee sumu, wewe kwanza umechelewa, ungekuwa ushajidunga."
Ehe. Umechelewa.
Such nini, what do you have to say about such nini? Because
Ina make so many stress kwa sababu unajua labda unajua in every internet is a space for expression. Na unakuta vile huyu msee amesema, "I need to kill myself," nataka na kukuwa na opportunity, ingia inbox yake, mwambie kama kuna namba ameweka hapo, mpigie simu, muulize what is happening. Unajua ile ya kuchukua vitu jokes, kila mara mtu anapost ati nini nini, nyinyi mnasema panga, nataka ungekuwa umejua nikuletee sumu, panya, sijui nini nini, unajua nini, unakuta hata kama hakuwa na option, unajua sasa anaona, kumbe kuna hii njia ya kujiua haraka, kuna hii, kumbe hata hakuwa anajua, labda tu alikuwa anajua ya kamba na kamba labda nini, kumbe anajua, oh, kuna more option.
kuna more.
So mnampatia a space whereby ya kujimaliza. So social media kwanza lazima tukuwe very careful nini tuna post, nini tuna comment, kwa sababu the comment yako tu moja inaweza fanya tu mtu apotee. So we must be very careful. Hata mtu akisema ati comment kujiua, please wacha tukuwe very careful with our comment. Let us give encouraging words. Wacha tuambie, "Hapana, there is hope, kuna kitu tunaweza fanya. What is happening? Can you talk? Let's have a conversation about this thing." Si ati ya kwamba mtu amesema tu nataka kujiua, unaandika tu comment, "Oh, jiue, kamba, panga, nini." No, kwa sababu hii society we need each other. Kwa sababu wacha nikwambie saa hii hapa nje vijana wana go through a lot na wapati space ya kubonga. Unaona, labda jirani hakumpatia good solution, labda mwenye ako karibu naye babest akupatia good solution, akaona, "Let me try in social media, labda hapo ndapata msaada kunipea hope." Kumbe kuenda hapo, kumbe unasikianga sijui ametoka kwa karai ameingia kwa fire, sijui nini, kumbe ni
We acha, we acha. Ni from pan to fire itself. Hata mi najua. Ona, kutoka kwa karai moto akaingia kwa nini, si ndio?
akaingia kwa so.
So hiyo ni part of media tumeongelelea sana sana, the social media, the friends, nini, si ndio?
Social media platform, yeah.
Does parents have a role in this? Because unapata like there was this letter once yenye tulisoma, yeah, this girl, she's not from Kenya. She wrote that she has been fighting depression for quite a long time, ever since she was a little one. She was a little one, and then she came and committed suicide when she's in college. Yeah. Now when you read the letter, it was like she was really going through a lot, and there was no one there to nini. The friends, they are expecting more from him, the family, they are expecting, but she was not good. Does also parents have a role to play in suicidal thoughts? Because I believe it's not a one day thing. You cannot just wake up today, Oscar, I want to commit suicide, and you commit. No, it is something that has been there.
It's a process.
You've been until the last time you are like, today I'm tired, let me do it. But it's something that has been recurring and recurring and recurring. What do you have to say about that?
What I can say, parents have a big role and there are somewhere where they failed. Why? Because unajua African mothers and fathers, kama unaweza ona, kuna ile inakwambia, "Na mi nasikia hii, enda huko, Ukisikia tu mtu avunja kabisa, kuna those words huwa wanaongea paka hata mtoto ako na shida inakuwa ngumu sana kutalk about it. Another thing, unakuta in a home, unakuta ameishi na life whereby ameona parents fighting each other. Unajua hata kama kuna any conflict in the house, si lazima ya kwamba uonyeshe children huku nje what you are fighting. Unanipata? So kuna vitu mingi parents wana input kwa in this process. Why? Because the first thing, they don't have time with their children. Most of the time 24/7 job, 24/7 job. Bora mtoto amekula, bora amelala, bora kuna manguo, that's it. They don't have opportunity ya kwamba one night, Oscar, uke tu pamoja, let's talk about this. Leo umeshinda aje? Vile tu umeniuliza tu saa hii, hey, bro, how was your week and everything. Unajua kama ningekuwa nimegonga na kwambia, bro, by the way, my week was not fine. I was beaten up with my wife, or done this and that.
Nilijaribu kula chapati mayai kaninyonga.
So yeah. So unakuta such things.
Such nini, eh?
So there's not that conversation in the family level whereby they sit down, they talk. Where's Brian? How have you been? How was your week? If there's any problem, talk it out and everything. So unakuta children wamebaki alone. They are fighting depression alone. They are fighting trauma alone.
The battles. They have battles. They are in a battle.
It's like unakuta 9-year old msee anakuta tu anajiongelesha kwa barabara because they don't have anyone to talk about it, kwa sababu in the family level the parents wako na their issue they are battling with, hata wamesahau kuna watoto.
The parents.
And nowadays unakuta mimi kama Brayo nimekam, I'm 10 years old, nimekam naambia tu, hata nimeambia tu mzee, I'm really stressed out, I'm very stressed. Hey, unakuta mzee unaambia, wewe mtoto mdogo 10 years, una stress nini?
Mtoto wa 10 years. Wanataka uko na sisi ya nini?
Wewe unajua economy, wewe unajua chakula and
Unajua hata unajua mapenzi ni nini?
so unakuta such things inafanya mtu
Achi. Anajiisolate.
anajiisolate. Hata kuna shida, akilipiwa, akifanyiwa nini, akiwa nini stress, hata akipigwa nini, anasema, hey, hata nikimwambia hapana, watoto watakana uko na stress.
Hizo na stress.
So unakuta kuna ile wanaifeel, wanaifeel, wanapile.
Zina pile.
Ikipile, najua ni kama ushaona soda ukifanya ukishake kama imejaa alafu funguke inafanya ngani poa.
Cha, ina kama ina
So inafikanga mahali imemfika mpaka kwa kichwa, mpaka na shida, I don't know what to do. The only thing, unakuta msee amejinyonga.
enough is enough.
So family has a bigger role to play. Wakuwe na good time na with the watoi, wakuwe good time with their children. Let them a simple conversation ile tu mko na unajua siku hizi hata na family watu wakuli pamoja. Madhe ako huko ashakula saa 3, anangoja buda akuja saa 5. Saa 5 buda anakuja kama watoto wote wamelala. Watoto wengine wanakulishwa kama kuku, wengine wanakulia jikoni. So there's no that family unity. So there must be a strategy whereby family come together, they eat together as they have a conversation with their children. That will help a lot in this generation.
Tukielekea kumalizia malizia because I know today is busy. Umeniambia ina photo hapa you have another event, suicide nini ya suicide. Cameraman ndio ananiangalia na macho mengine, sijui nimekosea nini. Lakini sawa. So is it okay not to be okay?
It is for sure.
Ama it's bad not to be okay?
It's okay not to be okay.
Why do you say so?
Why? Because I can say I'm okay and really in my heart I'm not okay. Because in our society wamekam na hii kitu ya hata you don't go deeper. How okay are you? Unaona? Kwa sababu sisi tunakuja unaniambia, "Hey Devi, how was your day?" Okay. Unakuta imefanya nini? Imeisha. So lazima tukuwe na ile usikia mtu amesema I'm okay, lazima ugo deeper, umuulize how okay are you?
How okay are you? Yeah.
Kwa sababu ukisema tu yes I'm okay unaishia hapo. No, kuna issue na go through. The more una dig in na atakuwa able to open up. So
It's normal not to be okay.
it's normal not to be okay.
Yeah, because it is a feeling.
Yeah.
It's not that we are imperfect.
Yeah.
Yeah, one day you'll wake up feeling down, you'll wake up feeling depressed. The other morning you'll wake up feeling extra happy.
Happy.
The other morning you'll wake up like no, no, no. The world, because it's okay not to be okay.
Yeah.
Yeah, let's not forget that.
Si ndio hiyo?
Sindio? So nowadays you find most people who are committing suicide, they are the most happiest. Yeah, you find like, I was Gaddafi yesterday, we laughed.
We did jokes nini, and then Gaddafi, he commits suicide.
That's what to say.
Then from there you find out Gaddafi ameacha pale barua nini, the way he has been good.
So many issue.
Unapata how, what do you have to say about that? Because most of the people commit suicide are the most happiest. Tutaka hapa tunacheka na wewe, alafu kesho nimecommit suicide. Because is that the way? Is it because it is a community image, I have to be happy, I have to be strong, or is what? What do you have to say about that?
It's the community.
Tukimalizia
It's the community. Wana they bring a picture, you must be happy for the community to accept you. So unaweza kama hapa nicheke kwa for you to accept me, but at the end of the day I'm going through a lot, a lot, a lot.
through a lot.
So what I can say, let us normalize speaking out. Ukipigwa, let normalize it. Let people say that you are very stupid, you are very foolish, lakini you know what you're doing. Through speaking out, people will be able to help you out. Kama you're going something like trauma, like stress, like anything una go through, una feel this is a burden, look for someone, look for someone, talk to him. Get the time in our facility in I had in Kenyatta National Hospital, there's a free counseling for young people from 10 to 19 to 20, 24. You can go there, it's a free space so you can speak about. Even if you go to any public health facility, there's always a counselor. Go there, share your issue and it will be sorted out. So mi naweza sema hivi, wacha tu normalize, tubonge huku nje. Vijana tubonge, tubonge, tubonge.
Kama uko sad, if you are sad, wear that sad face.
Eh.
If you are happy, wear that. Don't always you are sad and you are wearing a happy. You see Joker, we can, you see a Joker, like a Joker, the actor, the way he is, he is always hearted, but he always wears a smile. No, let us now do it the other way around. If you are not happy, bring that sad face. We know it. If you are going through something, just express it. We know it. Don't hide it under your in, because that's what will bring problem later on.
Proper.
Sindio?
Even comedian wana come out na hiyo humor ama wanakuja kuchekesha watu, kumbe behind there are so many issue.
They are hurting.
Niliona story ingine ya comedian, I think alipass on. Kumbe alikuja akasema, yes, as much as nilikuwa nafanyia watu wanafurahia, wanacheka and everything, but my life, it was not that good.
Wacheke. It wasn't that good.
Ila alikuwa anaendelea akipasa akasema, "Ai, nimeona huku hapana." So unaweza kuta mtu by the way anachekesha watu, but at the end ana go through a lot. So even this is urge to comedians, if you go through a lot, speak it out, speak it out.
Speak out. Speak out.
Alafu another thing to this celebrity, unakuta celebrity wako na pesa, unakuta so what I can say, lazima hata celebrity wa normalize kuwa in a simple lifestyle. Hii mambo ya kujieka huku juu ati Oscar umenizoea nikuja na gari, Oscar umenizoea nikuwa na nyumba na Ritlani huu, kumbe umechukua na loan, kumbe umechukua na loan, after 5 years hakuna gigs, hakuna nini,
Niko tuxedo suit. Boom. Then you are back to square one.
boom. Hapana, let's normalize lifestyle, simple lifestyle.
Yeah, simplicity, sindio?
Simplicity.
So, give me your parting shot because you are about to be done. So give me, what do you have to say about today? What do you have to say about suicidal?
Kwa hii siku naweza sema tu vijana tubonge, tusinyamaze na tunormalize hii kitu. Yeah.
Yeah. So thank you very much, Devi, for sticking around. Although wengine wote wamenikimbia, wengine wote they are out there, si ndio?
One man standing.
One man, two man standing, si ndio?
Ah, two.
So thank you very much, guys.
Thank you so much.
I know each and every one of us has to be strong. Yeah, has to be strong. Hata ile mti strongest kwa jungle hii kuja inaanguka, si ndio?
Inaanguka for sure. Yeah.
We have to be strong. But just know when you need to speak. Just speak out. Doesn't make you weak.
Speak out for sure. Yeah. It doesn't make you less.
It doesn't make you feel like a weakling. It doesn't make you less. Come speak to me. Do it. Find someone you trust. Find a friend you trust. Find a family member you trust. Go find a counselor. If it's anybody, find it. Or even if it's us over here. Eka tu message hapo chini, yo, sema yo, andika SOS. SOS inamaanisha 911. Inaonyesha emergency. You don't have to say it's what. We will reach to you. We can reach, yeah, because we have to live as a community.
For sure.
We have to check out for each and every one of us.
And everyone. For sure.
Ndio, we love you guys. And before we go, tumeona our chairman, our CEO, the laptop hapa, he is really doing some interviews. Sindio? As you can see, We are less today. The studio is growing. We getting busy each and every day. Si ndio?
Kweli.
Watu wameanza kwenda nje, ni nini nini. We need more. If you know you want to be part of us, you want to be part of GHETTO VIBE PARK, if you want to join my hot seat here, kindly you can DM us, eh? We can talk pale kwa silent tujue who is who. Don't worry, he's getting so many nini here. But if you know you can do it for sure, please, usiogope kutuma in all our social media platform, be it in Facebook we are at GHETTO VIBE PARK, in Instagram GHETTO VIBE PARK, Twitter GHETTO VIBE PARK, also hapa tu pia hapa back in YouTube GHETTO VIBE PARK, si ndio?
For sure, for sure. In our social media platform, Facebook, GHETTO VIBE PARK, GHETTO VIBE PARK, Twitter, Ghetto Vibe Park, Ghetto Vibe Park, yeah.
Don't feel free to kujoin us. We need you more than you need us.
Let us grow as a family.
Come, we grow as a family, si ndio? We love you all. Have fun, speak out, jibambe, tupatane next time.
Next time.
Bye bye. Woohoo.
At least nimetoa sauti.